Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Bado tuko kwenye jiji la Tanga na tuko kwenye mkutano mkubwa kabisa wa Tanga Gospel Campaign ambao unafanyika kwenye hivi viwanja vya Masiwani. Ikiwa haya ni maandalizi ya kuelekea mkutano huo mkubwa kabisa ambao tunatarajia kufanyika pale siku ya tarehe 23 mpaka tarehe 27 ndio itakuwa tamati ya mkutano huu mkubwa kabisa wa Injili ambao unafahamika kama Tanga Gospel Campaign, ambapo utaongozwa na mhubiri wa kimataifa mchungaji kiongozi wa kanisa la Zanzibar International Christian Center, lakini pia ni mzee wa viwango na uwiano, daktari mtarajiwa Bishop Dickson Kaganga. Na harakati zinaendelea kufanyika hapa za maandalizi mbalimbali ikiwepo jukwaa, lakini sasa hivi zoezi kubwa ambalo linafanyika ni masuala mazima ya sound check, lakini kuhakikisha basi mambo ya mziki na sauti yanaenda vizuri kutokea kwenye viwanja hivi vya Masiwani ndani ya jiji la Tanga. Waja leo waondoka mwakani, wenyewe ndivyo ambavyo wanakuwa wanasema. Kwa hiyo nikwambie karibu, na sasa hivi tunakupata exclusive interview na baadhi ya watu ambao wanashughulika hapa kwenye upande mzima wa sound engineer, ambaye pia lakini tunaye mwenyekiti wa kamati hii ya masuala mazima ya mkutano huu mkubwa kabisa ambao unafanyika hapa ndani ya Tanga, Brother Makonela all the way from Zanzibar tuko naye hapa na tutazungumza naye mengi sana kuhusiana na mkutano huu. Tukusisitize tu kwamba endelea kuwa na sisi kwa ajili ya mengi mazuri ya kuzungumza naye hapa. Brother Makonela, Bwana Yesu.
Amina sana sana.
Amina. Kwanza unaendeleaje? Maana kama kitambi kimepungua hivi tangia utoke Zanzibar mpaka hapa.
Kwa kweli kitambi kinapungua kwa sababu kwa shauri la kiondoke ili kazi ya Mungu isonge mbele kabisa.
Mpaka sasa hivi maandalizi ya mkutano yako vipi? Tangia pale ambapo tumefika kuandaa maandalizi ya jukwaa, lakini mpaka sasa hivi maandalizi yako
Mpaka hivi sasa naweza kusema kwamba maandalizi yako asilimia kama 98. Tuko kwenye hatua ya mwisho ya maandalizi na kesho mkutano unaanza. Moto unawaka katika viwanja hivi. Tunajenga jukwaa, roho 4 za watu zimekabidhi maisha kwa Yesu.
Usiniambie.
Na tukajenga nao jukwaa mpaka jioni.
Usiniambie. Kwa hiyo matunda ameanza kuonekana mkutano hujaanza.
Kabisa. Matunda nakwambia ni kabisa kwenye jukwaa hilo kabisa.
Kwenye jukwaa tu hilo. Aise, matarajio watu wa Tanga wa nini kwenye mkutano?
Kwanza nasema kwamba matarajio watu watarajie matendo makuu ya Mungu, na wale wenye kusumbuliwa na magonjwa sugu, mapepo na nini, hakika Yesu yuko hapa. Yuko mahali hapa kwenye viwanja hivi vya Masiwani. Kwa hiyo watarajie matendo makuu ya Mungu.
Watu wa Tanga na majirani ambao katika mikoa ya Tanga pamoja na Zanzibar, nini watarajie kwenye mkutano huu au dhamira kubwa kabisa ya mkutano?
Watarajie kuwa na mianzo mipya katika mwaka wa 2022 kwa nguvu za Mungu, kwa ushindi wa Mungu na mafanikio mazuri ya kiroho na kufunguliwa ambako hakuna na matendo makuu ya Mungu.
Sawa sawa.
Yep.
Nikushukuru sana na nikwambie tu kila laheri kwenye maandalizi haya ya mkutano kwa siku ya kesho. Tuko kwenye viwanja vya Masiwani ambapo tunatarajia mkutano mkubwa wa Injili kufanyika hapa, ambapo unaongozwa na Bishop mzee wa viwango na uwiano Dickson Kaganga katika viwanja hivi vya Masiwani, all the way from Zanzibar to Tanga. Majirani hawa hapa wanakuambia waje leo waondoka kesho, mambo mazuri yanaendelea kufanyika vya Masiwani, na tuko hapa kwa ajili ya kufanya exclusive interview na engineer ambaye anahusiana na masuala mazima ya sauti. Atuambie mpaka sasa hivi maandalizi ya sound yako vipi, sauti imekeaje, lakini mpaka sasa hivi asilimia ngapi ambayo tunatarajia mkutano huu katika upande wa sauti utakuwa uko vizuri kabisa, kutokea hapa kwenye viwanja vya Masiwani ndani ya mkoa wa Tanga, ambapo mkutano huu unafahamika kama Tanga Gospel Campaign, ambapo Tanga waenda kuona miujiza mikubwa na mambo makubwa kabisa ambayo Mungu ataenda kuwafanyia kwa siku ya mkutano ambapo unatarajiwa kuwa tarehe 23 mpaka pale tarehe 27. Na hizi ni up to date ambayo tunakusogezea kutokea huku Tanga katika mkutano huu mkubwa kabisa wa Tanga Gospel Campaign. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima. Unaendeleaje?
Heri sana.
Mpaka sasa hivi tuambie maandalizi ya sauti yamekaaje? Maana tunatangia asubuhi hapa maspika anafungwa na nini, watu wanataka kujua up to date za mkutano mpaka sasa hivi umekaa vipi kwenye upande wa sauti?
Mpaka sasa hivi tunakaribia asilimia 75.
Maandalizi yamekaa vizuri.
Yamekaa vizuri.
Tuliambiwa hapa wakati tunafungwa ile jukwaa hapa kuna watu wakawa tayari wameshaanza zile process za kuokoka na kumpokea Mungu na tunafanya nao kazi hapa. Vipi wakati tunafunga sound hizi hakuna mwingine ambaye ameongezeka hivi?
Sina taarifa kwa sababu mimi unajua iko busy sana huko, sikuwa naangalia mambo mengine.
Watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, lakini wakazi wa karibu wa mkoa huu wa Tanga na majirani ambao wanatufuatilia kupitia Joy Gospel TV, unawaambiaje kuhusiana na mkutano?
Mkutano ndio umefika, waje wasikie neno, wapate baraka.
Asante sana. Ni tuko hapa kwenye viwanja vya Masiwani ndani ya mkoa wa Tanga, na tuko tunazungumza na sound engineer ambaye anahusika na mpande mzima wa sauti kutokea kwenye mkutano huu hapa ndani ya Tanga kwenye viwanja hivi vya Masiwani, ambapo mkutano mkubwa ambao unafahamika kama Tanga Gospel Campaign unafanyika hapa na ambapo tunaenda kumshuhudia Mungu akitenda mambo makubwa ya ajabu katika viwanja hivi, tukishuhudia watu wanaokoka. Unaambiwa wakati jukwaa hili linafungwa hapa bwana, kuna watu ambao wao wamempokea Mungu, na watu hao si watu wengine bali ni watu wanne. Fuga hamu, nikwambie tu ndugu yangu ambaye wewe uko maeneo yoyote yale, uko Tanga, uko Dar es Salaam, uko Zanzibar, lakini uko maeneo ya Bagamoyo, nikwambie tu karibu ndani ya mkutano huu mkubwa kabisa, ili na wewe uje ushuhudie mambo makubwa ya ajabu ambayo Mungu ataenda kukutendea. Tunaamini kama una shauku ya vitu vingi na unatamani Mungu akufanyie vitu vingi na vya tofauti. Kwa hiyo tu nikwambie fuga hamu ya kuwa na sisi hapa na kufuatilia matangazo haya kupitia Joy Gospel TV. Hizo ni up to date ambazo nilikuwa nakuletea kuhusiana na mkutano huu mkubwa kabisa wa Tanga Gospel Campaign ambao unafanyika katika viwanja hivi vya Masiwani ndani ya mkoa wa Tanga, jiji ambalo lina raha. Wenyewe wanakuambia waja leo waondoka leo, lakini mimi nakwambia waja leo waondoka mwakani kwa sababu ya zile raha, lakini na mambo makubwa ambayo yanapatikana katika mkoa huu wa Tanga. Mkutano unatarajia kuanza siku ya tarehe 23 mpaka tarehe 27 ndio ambao utakuwa unamalizika, na mkutano huu utaongozwa na mzee wa viwango na uwiano Bishop Dickson Kaganga, ndio ambaye atakuwa anaongoza mkutano huu, mhubiri wa kimataifa kabisa wa Injili. Nikwambie tuendelee kufuatilia matangazo yetu kupitia ndani ya Joy Gospel TV.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.